Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado ninaendelea kuzungumza na wewe juu agizo kuu la Yesu Kristo. Kipindi kilichopita niliongea habari za kuitangaza habari njema ya Yesu Kristo, kuitangaza Injili, kwamba unapoitangaza unafanya kazi ya kuhubiri Injili, na unapofanya kazi ya kuhubiri Injili, tunataka kuona watu ambao wamebeba mizigo kwenye maisha yao, walioteseka, waliotaabika na vifungo vya aina mbalimbali na mapepo ya aina mbalimbali, wapate kufunguliwa. Hiyo ndiyo kazi ya kuitangaza habari njema, kwamba habari njema inabadilisha mambo mabaya kuwa mambo mema. Sasa kipengele kingine cha tano ninachotaka kuongea na wewe, unapokuwa unaitangaza habari njema na kuihubiri habari njema na watu wakafunguliwa na watu wakatakaswa, viwete wakatembea, viziwi wakasikia, wagonjwa wakapokea uponyaji, watu wakapokea miujiza na ishara ya ajabu. Jambo lingine la muhimu usisahau, hao watu wanapoamua kumfuata Yesu Kristo, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu anataka kila taifa au mataifa yote au ulimwenguni kote au duniani kote, wote, sikiliza. Yesu anataka kila taifa au mataifa yote, au anataka watu wote wawe wanafunzi wake. Ndilo lengo la Yesu kutoa agizo kuu kwa wanafunzi wake. Maana yake Yesu anataka kuona watu wake wasipotee. Kwa hiyo ili kundi dogo la wanafunzi 11, Yesu anawapa agizo ili kila mwanafunzi apate kuenenda, apate kutoka. Lakini hatakiwi kutoka kama hajaipokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayomwezesha kwenda, inayomwezesha kuwa shahidi, kuwa shuhuda wa habari njema ya Yesu Kristo, wa kuihubiri habari njema inayoweza kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye laana. Kumbe lengo la Yesu Kristo ni kutaka kuona kila taifa, kila mtu awe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Asije akawa mwanafunzi wa shetani, awe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ajifunze kutoka kwa Yesu Kristo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndugu mpendwa, kwenye Ukristo wako, kuna watu wangapi uliowafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo? Unapowaona unasema hawa ni kwa sababu yangu. Ipo siku Yesu atakuja kutuuliza, umewafanya wangapi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo? Mimi mchungaji Magolima nimewafanya wangapi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo? Ambao na wenyewe kuna watu wamewafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu anataka mataifa yote, Yesu anataka ulimwengu wote wawe wanafunzi wake, wawe wanafunzi wake. Yohana 20 mstari wa 23 unaweza ukasoma hapo, na Marko 16 mstari wa 15. Cha muhimu hapa unachotakiwa kukielewa, Yesu kutoa agizo kuu ana makusudi nalo. Anataka watu wake aliowaumba kwa mfano wake, wakubali kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Unapoamka asubuhi njema, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akulinde, Mungu akuoshe, Mungu akusafishe, Mungu akutakase, Mungu akufungulie milango ya baraka, Mungu akuinue, upate kuwa na ujasiri wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Wasiishie tu kuamini, wasiishie tu kuwa Wakristo wa kawaida, bali wafike kwenye lengo ambalo Yesu anataka, kwenye kusudi ambalo Yesu anataka, kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, ili na wenyewe wawe na uwezo wa kufanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Waelewe kusudi la agizo kuu la Yesu ni nini? Ni kutaka kuona mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu wapendwa, hatuzuiliwi kuipeleka injili kwenye imani za watu wengine. Hatuzuiliwi kupeleka injili kwenye mataifa mbalimbali, kwa sababu Yesu Kristo ameshakwisha kutoa agizo kuu la kuenenda kila mahali, kila sehemu, kila kona, kuanzia nyumbani kwako, kwenye taifa lako, mataifa ya karibu, ya jirani, na hata mataifa ya mbali. Mradi tu uchukue nafasi ya kuhakikisha wewe ni miongoni mwa wale wanafunzi wanaofanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo aliye hai. Mungu akulinde sana. Unapofuatilia mafundisho haya ambayo ni mafupi tu, uichukue Biblia ukae nyumbani utafakari na kusoma. Yesu anataka nini kwenye agizo kuu? Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.